Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu nikupakulie taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 kwa awamu hii. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka ndani ya chama cha UDA na pia muungano wa Kenya Kwanza kwa ujumla. Mbona nasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, yule ambaye ni gavana wa Embu, namzungumzia Mheshimiwa Cecily Mbarire, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa kuna watu ambao wanampiga vita kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na kauli yake inajiri wakati ambapo sasa Rais William Ruto anaendelea kutopata umaarufu eneo la Mlima Kenya, na ambapo Rigathi Gachagua anaonekana kuwa mojawapo ya wapinzani wakubwa wa Rais William Ruto. Na sasa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa Cecily Mbarire ameweza kutoa kauli hiyo akijua vizuri kwamba saizi chama cha UDA hakina umaarufu eneo la Mlima Kenya, na sasa anajipanga kisiasa. Lakini mtazamaji, kwa maoni yako na mtazamo wako, unafikiria kwamba kiongozi yote ambaye ataweza kutumia chama cha UDA katika eneo la Mlima Kenya ataweza kuteuliwa tena, ama unafikiria kwamba hiyo ni ndoto ya mchana? Ambapo sasa Cecily Mbarire amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa kuna baadhi ya viongozi katika serikali ya Kenya Kwanza wanataka aweze kuondolewa kama gavana wa Embu. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa viongozi kadha wa kadha kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa na wakati mgumu sana kuweza kuwahutubia wakazi wa eneo hilo, wakijaribu kuweza kushawishi wakazi hao kuweza kumuunga mkono Rais William Ruto. Kwa maoni yako, unafikiria kwamba je, Cecily Mbarire hii ni njama ya kuweza kujiondoa ndani ya chama cha UDA, ama unafikiria kwamba labda anacheza mchezo wa kisiasa? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto.